Unajua, huenda ni kweli Harmonize amewahi kumdate Paula. Yes, kama amewahi kumdate Paula, hii inamaanisha kwamba amekula kuku na kifaranga eh. Da, bana ni noma sana. Sasa hili limeibuka baada ya Idi Sekeseke sasa kwenye ile swala pia la Harmonize kula tungi na kuzungumza yale ya ukweli. Amezungumza pia kuhusiana kwamba alitafutwa na Paula kuanzia mwaka 2017. Yaani ni kipindi ambacho alikuwa bado hawana ukaribu wowote na wafamiani na Kajala ambaye ni mamake Paula. Sasa baada ya kuyazungumza hayo, na hilo jambo pia limeweza kumuibua tena ama limekuja kumuibua Paula kama Paula, ambapo pia imebidi naye achafukwe, akaenda kuzungumza ya kwake Paula, na akaenda kuzungumza pia kupitia Insta story yake na kutoa kitisho kwamba Harmonize asiendelee pia, kwa sababu atakachokifanya atamzimisha, kwa sababu anamjua vizuri kabisa. Sasa hili alilolizungumza Harmonize kwamba kumbe anafahamiana na Paula tangu mwaka 2017 linatuaminisha tuelewe kwamba huenda ni kweli lolote lishai kutokea, na ndio maana pia pale Harmonize amezungumza kwamba anashangaa yale mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza yalikuwa ni mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza kila siku, lakini nikashangaa ile siku anakuja kuniambia zima taa ilikuwa vipi. Sasa tukirudi kwa Paula, ameandika kijana, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi, yani mimi niache kabisa. Unanijua kichwa changu vizuri sana. Uliamua kuchambana naye na kumdhalilisha, basi baki huko huko please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiiguse kabisa. Sitaki kukuvunjia heshima, siko kwenye mudi kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi kwa kutumia mdomo, basi mimi navuta kwa kutumia makalio. Sasa tulia. Najua nimejaribu pia kuiedit tu hapo na kuongea hivyo, lakini Paula ameandika kama lilivyo hilo neno la makalioni kwamba ndo semo wako yeye anavutia bangi. Kwa hiyo amejaribu kumwambia pia Harmonize atulie, tena atulie kabisa baada ya hayo ambayo pia yametokea. Sasa nimeona comments za raia wameendelea pia kuzungumza ya kwao na kuzungumza yale ambayo wao wanaona kwa upande wao ni sahihi. Kuna huyu amesema acha wanyooshwe, yeye anaitwa Safina_Charles. Lakini pia Cox WY anasema kana mikwara kwa kabinti kweli, P Funk alijua kuzaa. Du, noma sana. Jasmine Shari anasema binti hana maajabu, aendelee kupepesha namna yake kama bendera ya taifa. Du, hatari. Kuna huyu Margaret Salvatori anasema na ndio maana zamani wazazi walikuwa wanatuelekeza familia gani twende kuoa au wapi binti akaolewe. Yeye ameandika hivyo. Lakini Joy Jafari anasema na kwamba I hate him, alitaka kumaanisha I hate him, Imekuingia raha sana kumsema mtu, wewe ukisemwa umedhalilishwa. Tena konde lewa, maana waliyataka na walidhani sifa. Mwanaume naye ana moyo, kumuita kichaa huku alikununulia pizza ni kumdhalilisha pia. Unajua. Afu kuna huyu anaitwa Judy_Juju akaandika mtoto wa mwaka 2002 anamwambia jeshi afu tembo atulie kweli. Wizi Beauty anasema haka nako bora katulie tu, maana hana na afu anadai anavutia bangi makalioni. Yani hata makalio yenyewe hana, alafu anajidai anavutia bangi makalioni. Du, noma sana. Kuna huyu anaitwa Official anasema Paula muongo sana. Tangu lini bangi kavutiwa makalioni? Tunaomba atuonyeshe ili tuamini zaidi. Bana, comment zipo mingi sana, lakini pia nisome SMS comment mbili tatu tu za mwisho. Kuna huyu anaitwa That Girl Vina amesema amecheka kwanza, alafu akaandika yamewashinda watu wazima, wewe ndio utayaweza. Just close your plate and sing like nothing happened. Ndivyo ambavyo pia amemaliza. Na huyu anaitwa J Kilenga anasema mbona sukari imepanda sasa, afu akaweka emoji ya kucheka. Alafu pia kuna huyu anaitwa Mgalilaya 1 akaandika Harmonize, endelea kulewa mwanangu, wamejaa kwenye Afu akaweka emoji pia kucheka hapo kuonesha kwamba anafurahia hayo ambayo yametokea. Kuna huyu anaitwa Chef Nuna anasema Mario anachukua notes. Hivyo ndivyo ambavyo pia amemaliza. Maana hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeendelea kusumbua sasa hivi, ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeendelea kuhappen kuhusiana pia na hizi sekeseke ambazo zinaendelea. Sasa baada ya hayo kuandikwa tena, Harmonize naye akarudi kama ambavyo pia Harmonize nishakwambia sio mvivu kabisa. Akaenda kwenye Insta story yake akaandika, Dapau, hata mawigi na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi wiki 4 before muende Moshi, mkashawishiana huko mnirekodi nazo unazikataa, alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndiye mpambe. Utanidhalilisha mara ngapi mie kushinda ile video? Una nyingine achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyokee bi mkubwa atulie, muda umeisha. Najua hayo pia ndo ambayo ameandika mtu mzima Harmonize. Najua Harmonize ndo kitu ambacho amekiandika, alafu akaandika tena, niliwaambia pombe siziwezi, mara 10 nikivuta na kuwa kama fala, mkakimbilia press conference. Unajua Afa katika Zaraboy TZ niongeze nina mengi, yani kwamba bado pia Harmonize anaendelea na anasema kwamba ana mambo mengi tu ya kuzungumza. Kwa hiyo hizo ndo drama ambazo pia zimeendelea kuhappen kwenye mitandao kuhusiana pia na hizi story ambazo zinawahusu hawa raia, yani Harmonize pamoja na Paula. Paula pia ameweza kupata moto, lakini pia Harmonize kama pia ameamua kumtuliza. Sema hii vita ni vita fulani kali sana, vita fulani kubwa sana ambayo pia kwa mtazamo tu wa kawaida isipoingiliwa kati na watu ambao pia tayari ni wakubwa, itakuwa ni noma sana. Nimeona pia Prince Dully Sykes kitu ambacho amekiandika, amesema wacha niendelee kuomba dua kwa Allah mambo yangu yasiende kombo. Naogopa sana chungu ya umaarufu zaidi ya shubiri. Umaarufu ni sawa na kubeba mayai visa kwenye mifuko ya suruali, yakikupasukia tu yanakupa sifa mbaya, maana lazima utafatwa na nzi, huku watu walio karibu yako wakikimbia harufu. Maisha sio kudhalilishana. Kama tulikuwa pamoja tukaja kuachana, basi tuishi kwa kulindana na kuheshimiana. Vitu naogopa ni ala, serikali, teknolojia, umaarufu. Ametaja vitu vinne ambavyo anavyogopa kuhusiana pia na hili sekeseke ambalo linaendelea kati ya Paula pamoja na Harmonize, lakini pia na Kajala Masanja mwenyewe ambaye ndiye mzazi ama ni ex girlfriend wa mtu mzima Harmonize. Bana, unaweza ukaacha comment yako hapo kupitia Marjo Media, na kwenye comment yako pia ukatuambia mtazamo wako wewe ni upi kuhusiana pia na hizi sekeseke ambazo zinaendelea vuguvugu ni kivumbi. Sisi tunaendelea kula chuma, lakini hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ili pia tuendelee kukupatia more update na more story kuhusiana pia na haya ambayo yamekuwa yanaendelea kutokea. Asante kwa kuitazama Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari.